Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bila shaka umekuwa ukisoma, kusikiliza ama kutazama taarifa mbalimbali katika vyombo vya habari kuhusiana na kundi la kihalifu linaloundwa na vijana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Vijana hawa maarufu kama Kulunas ni kundi lenye vijana wenye umri unaodhaniwa kuwa na umri chini ya miaka 35. Vijana hawa wanatajwa kuratibu shughuli za matukio ya uhalifu dhidi ya binadamu katika miji na majiji mbalimbali nchini DRC, ikiwemo jiji la Kinshasa kwa takribani miaka 20 sasa. Marc Andre Lagrange na Thierry Vircoulon wanaochambua vizuri vijana hawa wa Kuluna ambao wamekuwa wakiimbwa na kuonekana tishio kwa usalama wa raia wanaoingia na kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla ya kuelekea kulifahamu vyema kundi la Kuluna, tuanze kwa kuwafahamu wachambuzi wetu wanaotupatia uhalisia wanaojua kuhusiana na Kuluna baada ya kufanya utafiti wao nchini Kongo DR kwa miongo kadhaa kuhusiana na hali ya mtikisiko wa usalama na mchango wa ukosefu wa amani katika mitaa ya nchi hiyo. Marc Andre Lagrange huyu ni mchambuzi na mfanyakazi wa mwandamizi wa shughuli za kibinadamu anayefanya kazi kama mshauri wa masuala ya usalama katika shirika la SIF lililoko kwenye mataifa zaidi ya 15 ya Afrika Mashariki na Magharibi, Mashariki ya Kati na Kusini mwa Asia. Kwa miaka takriban 20, Marc Andre Lagrange amekuwa akijikita katika shughuli za misaada ya kibinadamu, migogoro na usalama hususan kwenye mataifa ya barani Afrika. Amewahi kufanya kazi na jumuiya kadhaa ikiwemo Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini na ukanda wa Maziwa Makuu, jambo lililomfanya kulifahamu vilivyo kundi hili la Kuluna. Mwingine ni Thierry Vircoulon, ni mratibu wa taasisi ya ufuatiliaji wa ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Ufaransa katika mataifa ya kati na kusini mwa Afrika. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwake. Kwa miaka takriban 20, Thierry Vircoulon amekuwa akisimamia taasisi ya ufuatiliaji wa masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye mataifa ya kati ya kusini mwa Afrika. Pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vinavyoelezea masuala mbalimbali ya kiusalama na ukiukwaji wa haki za binadamu. Pia amehudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa na kwenye Kamisheni ya Ulaya inayosimamia mataifa ya Afrika hususan Afrika ya Kusini, Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa mtazamaji wa Mwananchi Digital, baada ya kuangalia historia fupi ya watu hawa ambao ni wachambuzi wa Kuluna, makala haya yanaangazia undani kuhusiana na kundi la Kuluna la nchini Kongo DR. Tunatoa tahadhari kwamba huenda maudhui ya picha na sauti yaliyomo katika makala haya yakawa ya kuudhi miongoni mwetu. Ikitokea umepata changamoto yoyote, usisite kuwaona wataalam kwa msaada zaidi. Katika picha zinazoonekana ni vijana wa kundi la Kuluna waliovalia mavazi mithili ya watoto waliopanga foleni wakisubiria kuandikishwa darasa la awali kwenye moja ya shule zilizopo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. La hasha, hawa unawaona ni kundi la vijana maarufu kama Kuluna, vijana ambao wamekamatwa na kupewa adhabu ya kifo kwa kutekeleza makosa mbalimbali ikiwemo uhalifu wa kivita dhidi ya binadamu nchini DRC Congo. Huku wakiangua kilio na kutokwa machozi, taarifa zinadai tayari baadhi ya vijana hawa wanadhaniwa kuwa na umri takribani usiofika miaka 35 na wamekuwa wakitekeleza makosa mbalimbali ya kihalifu ikiwemo uhalifu, wizi, ujambazi na uhalifu wa kivita. Picha nyingine zinazowaonyesha vijana hao wakiingizwa kwenye magari maalum ya magereza ambayo yanawachukua kutoka jijini Kinshasa walikokamatiwa na kupelekwa katika gereza hatari lenye ulinzi wa hali ya juu lililoko kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kutekelezwa hukumu hiyo. Jumapili iliyopita Januari 5 mwaka huu, vijana hawa maarufu kama maharamia au mamajambazi wa mjini walihukumiwa na mahakama ya kijeshi nchini Kinshasa Gombe. Hukumu waliopewa ni ya kifo kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo. Operesheni ya kuwakamata iliratibiwa na Waziri wa Sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Constant Mutamba akishirikiana na maofisa wa jeshi la polisi nchini humo. Kwa mujibu wa mkazi wa Kinshasa nchini humo, Billy Mbundi, kama alivyohojiwa na shirika la habari la BBC, vijana hao maarufu kama Kuluna waliwafanya raia wakose uhuru wa kutembea hususan maeneo ya mijini kuanzia saa 2 za usiku. Mbudi aliieleza BBC kuwa hofu dhidi ya vijana hao ilijengeka zaidi miongoni mwa wananchi na raia wa Kongo, bila kusahau wageni hususan madereva wa malori ya masafa marefu wanaoingia na kutoka nchini humo. Nanukuu, ukikutana nao hao vijana hawana zawadi ya kukupatia bali ukatili, alisema Mbudi, mwisho wa kunukuu. Kutokea gereza la kijeshi la Ndolo kupitia maeneo ya umma hadi uwanja wa ndege wa Ndjili, umati wa wanajeshi ulikuwa wakishangilia na kumpongeza waziri wa sheria Constant Mutamba ambaye jitihada zake zimewezesha kukomeshwa kwa uharamia wa mjini kuliko ilivyotarajiwa, aliandika mkurugenzi wa tovuti ya uandishi ya vrais-infos.net Jeannot Mubenga kupitia akaunti yake ya X, zamani Twitter. Lakini swali linalosalia, Kuluna ni kina nani? Kuluna kama inavyoelezwa nchini Congo DR kuwa ni kundi kubwa la uharamia wa mjini ndani ya taifa la Congo DR. Makundi haya yanaundwa na vijana wanaoamua kukengeuka na kukaidi sheria kwa kutekeleza vitendo vya kihalifu ikiwemo mauaji. Pia vijana hao wamekuwa wakionekana kwenye vipande vya video wakiwashambulia maofisa wa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, hususan polisi, na kuwadhuru pindi wanapojaribu kuwakamata. Lengo la kundi hilo inaelezwa kuwa ni kupora mali, kujeruhi watu, na inaelezwa katika kutekeleza uhalifu huo, Kuluna hutumia silaha kama mapanga, visu na mawe. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo, vijana hao wamekuwa wakidai kutekeleza vitendo hivyo kwa madai kuwa hawana ajira, jambo linalowasukuma kufanya uhalifu ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Nanukuu, vijana hawa ambao wameamua kujitenga na kuanzisha maisha ya hofu kwa raia na jamii hawana hofu ya kumdhuru mtu yoyote, alieleza Mbudi alipohojiwa na BBC. Swali linaloibuka ni kwa nini mamlaka zinachukua uamuzi huo wa kuwapa hukumu ya kunyongwa? Waziri wa Sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Constant Mutamba, alieleza BBC kuwa vijana hao ni matokeo ya matendo ya uhalifu wa kujirudia na wengi wao ni waliowahi kukamatwa na kufungwa kwa makosa ya uhalifu kisha kumaliza vifungo vyao. Hata hivyo, Mutamba, bila kuweka wazi iwapo waliohukumiwa wameshauawa ama wako hai, alidai kuwa baada ya kutoka gerezani na kurejea mtaani, vijana hao hurejea na kuanza kutekeleza uhalifu wakiwalenga raia wasio na hatia, ikiwemo kuwachoma na vitu vyenye ncha kali na kusababisha vifo vyao. Nanukuu, jiulize kitendo cha kumkata ofisa wa polisi mikono. Hawa vijana wa Kuluna wanawaua watu, wanawashambulia watu wasio na hatia kwa kutumia mapanga. Kiufupi, ukikutana nao hauna bahati, watakachokufanyia ni unyama. Peter Ngomo Milambo ambaye ni mwanasheria wa serikali katika mahakama ya rufaa ya Kinshasa Gombe aliieleza BBC. Baada ya mamlaka za kiusalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuelemewa na matukio ya Kuluna, mamlaka hizo zilianzisha mtego maarufu kama Ndobo, yaani ndoano. Ndoano ni operesheni iliyoasisiwa na Waziri Constant Mutamba wakati wa mkutano wa waandishi wa habari Jumatatu ya wiki iliyopita kwa lengo la kuwakamata na kuwatokomeza uhalifu jijini Kinshasa na kwenye majiji mengine ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alieleza mwanasheria huyo. Kwa mujibu wa Waziri Mutamba, mamlaka nchini humo zilifanikiwa kuwakamata Kuluna takriban 300 kati ya wahalifu zaidi ya 1400 wanaoshikiliwa nchini humo na kuhukumiwa katika mahakama zaidi ya 11 nchini humo. Nanukuu, taratibu za mahakama zaidi ya 11 ziliendelea kwa ajili ya kusikiliza mashauri dhidi yao na Kuluna zaidi ya 300 walihukumiwa. Hii ina maana kwamba vijana hawa walihukumiwa kwa kuzingatia vigezo vya kisheria na kulingana na ushahidi wa makosa waliotenda, alisema waziri huyo wa sheria. Waziri Mutamba alisisitiza kuwa haki za waliohukumiwa katika mashauri hayo zilizingatiwa, na katika hukumu hizo takriban vijana 127 kati ya 300 walihukumiwa adhabu ya kifo. Wengine walihukumiwa adhabu mbalimbali ikiwemo kifungo jela cha kuanzia miaka 10 hadi 20.
Mutamba akizungumza na BBC Afrika alithibitisha kuwa mchakato wa kuwasafirisha kwenda maeneo mbalimbali kwenye magereza kwa ajili ya kuanza kutumikia adhabu yao ulishaanza mara moja baada ya hukumu hizo kutolewa. Kwa mujibu wa waziri huyo, waliohukumiwa kifo, Mutamba alisema kundi la Kuluna lilisafirishwa kwa kutumia ndege kutoka zilipo mahakama hizo zaidi ya 11 kwenda lilipo gereza hatari zaidi nchini Congo DR la Angenga kwa ajili ya kuuawa. Pamoja na hayo, wanasheria na mwanaharakati wa haki za binadamu wanadai kuwa kulikuwa na hitilafu wakati wa mchakato mzima wa kusikiliza ushahidi hadi kuhukumiwa kwa kuluna hao. Peter Ngomo Milambo ambaye ni mwanaharakati anadai kuwa haamini iwapo vijana hao watakuwa wameshafanyiwa adhabu ya kuuawa. Namnukuu, tofauti na hivyo, kuwaua kutakuwa ni kukiuka haki za binadamu, amesema wakili huyo, huku akisema kutekelezwa kwa adhabu hiyo kutakuwa kunalenga kuwajengea hofu dhidi ya matendo ya kihalifu yanayofanywa na vijana wengine nchini humo. Mwanaharakati huyo anasema makosa yakiwemo ya mauaji, kujihusisha na magenge ya uhalifu, unyang'anyi na kutumia silaha, adhabu yake kwa aliyetiwa hatiani nchini humo ni pamoja na kuhukumiwa kunyongwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni sawa tunatambua kwamba kuna ambao walikiri na kuhukumiwa adhabu ya kifo, lakini pia kuna ambao walitamka mbele ya jaji walihusika kumuua askari fulani ama fulani ama mtu fulani, sio, lakini sio kwa kila mtu aliyekuwa amehukumiwa kuwa atanyongwa. Mwisho wa kunukuu. Mwanasheria huyo anasema pamoja na kuhukumiwa kwa wahusika moja kwa moja kwenye mauaji, ila utekelezaji wa hukumu ya kifo kwa vijana hao inaweza kuchukua muda mrefu. Milambo alitoa kauli hiyo akinukuu kifungu cha 61 cha Katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinachosema na kinukuu, haijalishi mtu aliyehukumiwa amekutwa katika hali gani kwenye shtaka, haimnyimi haki ya kukata rufaa dhidi ya hukumu yake. Mwisho wa kunukuu, alisema mwanasheria huyo. Mwanasheria huyo alienda mbali na kusema kuwa vijana hao ambao wamehukumiwa kifo na wengine wanaoenda kutumikia adhabu ya kifungo gerezani bado wanayo haki ya kukata rufaa mahakamani endapo mchakato wa kisheria ungefuatwa, huku akisema kisheria adhabu ya kifo haikupaswa kutekelezwa katika kipindi kisichopungua miaka 5 tangu hukumu yao ilipotolewa. Nchini Kongo DRC, adhabu ya kifo inatekelezwa kwa kunyonga ama muhusika kupigwa risasi, adhabu ambayo inadaiwa tayari vijana baadhi katika kundi hilo la watu 300 waliohukumiwa tayari wameshauawa. Ila kwa kusema ukweli, mchakato huo haujazingatiwa hata kidogo. Ndiyo maana tunakataa kuuawa kwa vijana hawa, alisema Peter Ngomo ambaye ni mwanaharakati nchini humo. Ngomo alikanusha kuwa huenda pamoja na kuwa kuna usiri mkubwa wa taarifa, lakini huenda taarifa za baadhi ya vijana hao kuuawa zikawa sio za kweli, na kudai huenda baadhi yao wamefichwa taarifa zao kwa lengo la kuibua hofu kwa vijana wengine ambao wanatarajiwa kuhukumiwa na wengine wanaoendelea na kutenda makosa ya uhalifu nchini humo. Wakati huo huo, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeripoti kuwa mamlaka za usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimewakamata watuhumiwa zaidi ya 1400 kwa uhalifu, huku wakitajwa kuwa ni wanachama wa kundi hilo la Kuluna. Amnesty International pia ilizitaka mamlaka nchini humo kusitisha uamuzi wa mahakama wa kutoa hukumu ya kifo kwa vijana zaidi ya 100 kwa kile inachodai kutekelezwa kwa adhabu hiyo ni kukiukwa kwa haki za binadamu duniani. Pia ilisema kuwa kati ya waliokamatwa wengi wao ni vijana wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi 35 ambao wanadaiwa kutenda makosa ya uhalifu ikiwemo uvamizi wa makazi na mauaji ya raia. Makosa hayo ndiyo ambayo pia yalinukuliwa katika vitabu na machapisho ya wanaharakati akiwemo Andre ambaye alibobea katika elimu na kufanya utafiti katika amani ya mataifa ikiwemo DRC Congo. Nanukuu, taarifa za kusafirishwa kwa vijana hawa zinashtua kwa kweli. Hatujui iwapo ni kweli vijana hawa wameshauawa ama bado hawajauawa kwa sababu ya ukimya wa taarifa sahihi kutoka katika magereza waliohamishiwa, alisema Sarah Jackson ambaye ni naibu mkurugenzi wa Amnesty International kanda ya Afrika. Kwa upande wake, Constant Mutamba alitangaza kujengwa kwa gereza kuu lenye uwezo wa kubeba wafungwa takriban 20,000 waliohukumiwa ama watakaohukumiwa katika mahakama zilizoko jijini Kinshasa Kinshasa, Kisangani, Goma, Bukavu na Sake nchini humo. Mutamba alisema lengo la gereza hilo linalenga kupunguza msongamano wa wafungwa katika magereza nchini humo na kuimarisha huduma za urekebishaji wa tabia katika magereza ya taifa hilo. Kuhusu kusafirishwa kwa wafungwa hao, Mutamba alisisitiza kuwa kunalenga kwenda kutekeleza adhabu ya kifo kwa wafungwa waliohukumiwa adhabu hiyo kwa mujibu wa sheria za DRC Congo. Usiri wa taarifa halisi za iwapo wameuawa ama bado adhabu hiyo haijatekelezwa umegubika kwenye sakata la vijana hao, japo taarifa za ndani zinadai kuwa adhabu ya kifo kwa baadhi ya vijana hao wa Kuluna imeshatekelezwa. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, takupatia kila updates inayojiri kuhusiana na sakata la hukumu ya kifo kwa vijana hao wa Kuluna nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.